Yes, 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 I'm back again. Naendeleza maswali ya ndugu zangu wanaoniuliza. Last ilikuwa swali la Victor, na Victor anasema hajawahi pata dem ambaye anamuomba ligi. Let me tell you guys, mimi mara ya mwisho nilisema communication matters. Mawasiliano kwenye mapenzi ni jambo zuri sana, kwa sababu kila mtu anakuwaga na siku yake ndefu, kila mtu anakuwaga na mawazo yake ya siku. So sio kila mtu akirudi jioni nyumbani anafikiria na muda mrefu sijafanya mapenzi na mke wangu, ama na muda mrefu sijafanya mapenzi na mpenzi wangu. Unaona? Huenda kama mimi mudi yangu iko hai, najisikia leo nataka mzee anigaragaze kikweli kweli. Mwambie, mwambie, kwa sababu ni haki yako. Unanielewa? Ni haki yako. So Victor, unasema kwamba hujaipata dem mwenye anakwambia. Na yule dem atajuaje kama anapenda wewe ukiambiwa? Mueleze babe, ukijisikia mimi, mwambie babe, mimi ni wako. Unaona? Ukijisikia kwamba unanihitaji muda wowote, mpenzi wangu, feel free. Feel free kuniitisha mzigo anytime, anywhere, anyhow, kwa SMS, kwa action. Unaona? Mimi na mpenzi wangu tuna swaga yetu hiyo, hata tukiwa mbele za watu. Kuna kitu nikifanya, yeye mwenyewe atakavyo mbele ya mabeshte zake atajua wife anadai. Unaona? Sio kwamba eti ni nini ama nini, communicate tu. Unaweza fanyana hata mapozo, ambie baby, mimi ukiona na kuna jicho hapa pembeni hapa, ujue kuna vile. Baby, ukiona nataka pia tunka mbele za watu, ukiona tu na umakucha, unaona, ama ukiona nafutafuta mdomo, yaani kuna lugha wewe mwenyewe ukiona utajua. Naye mume wako anaweza kuambia bibi, ukiwa umekaa na mabesti zako ukiniona labda navunja vunja hichi kidole cha mwisho, unaona? Pengine anaweza niona na kuna nywele, unaona vitu kama vile. So mpenzi wako anajua bibi wangu anahitaji. Msio watu wa kunyamaza eti mpaka sasa mtakutana kitandani ndio. Yeah. Jaribuni hata ndani ya sufuria basi yenyewe nani. Thank you Victor. Tunaenda kwenye swali lingine kwa siku ya leo. Ni aje, mimi ni Sami na kucheki nikiwa Kasaa, Nairobi. Asante sana Sami. Nime like show. We, watu wa Nairobi mtaniua. Jamani mimi ni mpwani. Mimi ni mpwani, mkiandika mwe mnaandika vitu naelewa. Nime like show nikaona nikuambie tu ukweli. Nimekulike na sita mind ukiwa mamazi wa mine. Yeah. Sami, Sami, Sami. Nataka nikuwe mamazi wa yours. Pole kama nitakuwa nimekukwaza, but mwanaume ni kujieleza. Very true, you are that great man I'm talking about. Kujieleza, communication. I wanna experience that Coastarian love. What? Sami aka Samido. Nimesikia ombi lako. Mimi ni mwanamke, kutongozwa ni kawaida. Na ukiona wewe ni mwanamke na utongozwi ujue una kasoro. Sasa Sami, jamani Sami. Jamani Sami, mimi ni mtu wa mtu. Sami, mimi ni mtu wa wenyewe. Sina cha kusaidia zaidi ya kukushukuru. Asante kwa kufuatilia kipindi Sami wangu, na kuombea Mungu, ipo siku utapata mpwani Sami. Mungu akuongoze, ndoto zako za kupata Coastarian love zisiende na maji. Asante kwa kufuatilia kipindi. Make sure you tell your friends, wa subscribe, wa follow, wa share. Swali lingine linaniambiaje? Sis, mambo, nafuatilia show yako ni poa sana. Ulisema tukuulize swali lolote. Very true, nilisema muniulize swali lolote. Naomba herufi ndogo ndogo jamani, tuna shida macho, hatutaki miwani. Naomba usinitaje jina, lakini nina tatizo na mume wangu. Talk to me. Mume wangu wa ndoa ana uume mkubwa na ni mtu wa kusafiri, nampenda pia, nampenda sana. Lakini kila anaporudi kutoka safari, tukifanya mapenzi lazima nitachanika chanika, na pia hayuko makini, huwa anafanya kwa hamaki sana. Nisaidie, niko Malindi Watamu. Umesema nisikutaje jina. Sawa.
Let me call you my sister. My sister, pole kwanza kwa masaibu, na kutokana na hili swali lako naomba niongee na wanaume. Wanaume, mimi naomba niwaambie hivi, sisi wanawake tumeumbwa tofauti. Kuna wanawake wengine uuke wao umeumbwa na ngozi fulani hivi, yani ngozi fulani ya mamba fulani hivi ngumu, ndio unakuta wana uwezo wa kulala hata na wanaume wawili watatu kwa siku, wanaume size tofauti, na bado mtu kesho tena anarudi kazini, anaenda kufanya biashara ile ile tena. Alafu sasa kuna wengine tumeumbwa na uke mwingine, yani uke fulani wa maziwa, yani uke fulani laini, uke fulani mayai mayai, unaona? So lazima umtambue mpenzi wako, je, ni type gani? Umeelewa? Narudi pale pale kwenye mapenzi ni kuwasiliana, communicate. Mtambue mke wako, uke wake ni wa aina gani. Mtambue mke wako unapomfanya jambo lile anahisi vipi. Unaona? Hapa amesema kwamba mume wake ni mtu wa kusafiri. Unajua mostly mtu umetoka safari, ni kweli umemisi mke wako, ukija unafanya especially shot ya kwanza, unakuwa ni mtu wa hamaki. Lakini pia upande mwingine nikwambie ndugu yangu, kula ni kwako, kujiramba ni kwa nini? Unaona? Ile hamaki uko rafu na unaparamia, kiukweli haipendezi. Unaona? Mtayarishe mke wako vizuri, taratibu, unaona? Hakikisha yeye mwenyewe pia ameloa ama yuko wet. Unaona? Muingie kwa utaratibu kwa sababu bado ni yako. Especially upate mke mwaminifu kama huyu. Unajua mpaka akwambie kwamba ukimwingia na chanika, kumaanisha ile njia bado huwa imefunga inakungoja wewe. Unanielewa? Ile njia yake huwa imefunga inakungoja wewe. Sasa wewe ukija na wewe unaingia express bila hata my brother, unamuumiza mke wako. Nirudi kwako my sister. Bila wewe kumwambia kwamba huwa unachanika anapokuingia, hakuna siku atajua. Na hakuna siku atahisi kwamba anakukata ama anakuchana. Kwa wale wasiojua, kuchanika ni aina fulani ya kukatika katika, yani kukatika katika ili kule sehemu nyeti ama kwenye uke unakuta una katika katika, unaona, kwa sababu njia imeongezeka zaidi ama the guy is so rough, unakuta unachanika. So my sister, kama hutamwambia mume wako kwamba hey, babe unaniumiza hapo, ama mume wangu mimi ukinifanya hivi na hivi huwa nasikia hivi na hivi, hakuna siku atajua. Utaendelea kuteseka, itafikia time hauta enjoy tena mapenzi kwa sababu utahisi ni kama ni utumwa fulani. So mimi nakushauri mdogo wangu, dada yangu, sijui ni shangazi yangu, sijui kulingana na umri wako, muwe mnawasiliana, mueleze ni nini unahisi haswa anapojamiana na wewe. Alafu pia mueleze, babe, uko rough, mimi napenda hivi na hivi na hivi. Last episode mimi niliongea communication. Jamani, wasilianeni hata mnapofanya mapenzi. Kuwa na muda wa kumuuliza mpenzi wako, bibi unasikiaje? Unaona? Je, hapo unaona kama unajipunda size, unamuingiza, unasikia mtu kumbe ile n ya kuumia, wewe unaona hapo nimefikisha ndipo woyo, kumbe si woyo. Unaona? Mtu anaumia. Unaona? Lakini si wanawake tumeomba uvumilivu. Unaumia ukiangalia machoni, unatoa kale ka smile, kisa na maana unampenda mume wako. Unaona? Hutaki ku unakuta sisi wengine haturidhiki. Ndugu yangu, unakibamia. Kabla wewe hujafikiria kumwaga, mimi ndo nafikiria, nahisi ndo kautamu, ndugu yangu ushamaliza. Kitu chenyewe hakifiki bahali yake, hakigongi walls. Unaona? Halafu pia bado game yenyewe dakika 25, wengine wamezoea dakika 90. Hakikisha unamtayarisha mke wako hata kabla hujamuingia. Unajua wewe ni mtu wa kibamia, mtayarisha, hakikisha unamwagisha hata kabla hajaingia. Ndio hata ukija ukimuingia ni kumalizia tu, lakini hiyo yote inaletwa na communication. Msipowasiliana hakuna siku mtajua ni nini mnafanyiana mkiwa kitandani. My people, mimi nawaeleza ukweli, nawaambia ukweli. So jibu lako my sister ni kwamba wasiliana na mume wako, hakikisha unamjulisha kwamba anapofanya vile anakuchana. Wewe kaka, hakikisha unapofanya mapenzi unawasiliana na mke wako, bibi unahisi vipi hapo, vipi mpenzi wangu, unaona? Pengine nakwambia nitie kidogo utoe unyonye, tie kidogo utoe urambe, unaona?
Baby, ikiwa ndani mtekerenye clit. Unaona vitu kama hivyo, communicate, communicate. Basi watakuwa ukishashika titi ukinyonya ngabe una njaa. Hubadilisha hata position. Ukishashika wazungushe za furo, tafuta channel ya redio. Muulize unahisi vipi. Hata si lazima wakati mnafanya mapenzi, hata pengine mmeenda out, pengine hata mmekaa, pengine hata mmoja anafua, mwingine amekaa ile siku hauendi kazini. Lakini babe, game ya juzi ilikuwa maridadi. Ule ndio muda wa kuelezana. Unanielewa? Mnaelezana babe, lakini wewe na sengine wenyewe waswahili wanakuambia utani utani, kumbe ndio kweli. Sikia, wewe mwenyewe hata sengine hata utoshi mboga. Na sitoshi mboga wapi? Wakati wewe mwenyewe juzi ndio. Unaona, mkiongea vitu kama vile ndio pale unakuta anafunguka, anakuambia babe, ni kweli lakini mimi huwa wanikata, mimi huwa waniumiza. Unaona? Pale unapata muda wa kuwasiliana na mpenzi wako. It's all about communication. Tutaendelea to the next episode. Naomba kwa sasa niwatengezee dakika hizi. Binti Zaki is my name, Instagram, Facebook, WhatsApp. My number is 0704 335581. Ask any question, send me any feedback. WhatsApp group niko nayo. Hakikisheni mnanipigia, msinitongoze jamani, mimi ni mtu wa mtu. Nikiwa single nitawaambia. Lakini kwa sasa mimi ni mtu wa mtu, hata mkinitongoza nikiwakataa sawa. Ukijisikia nimekukataa lakini unataka unitumie tumie pesa ili unihonge honge, weza nihonga honga. Umeelewa? Lakini mimi ni mtu wa mtu. Nimeamua tu kuwashauri tushare vitu na nyinyi ndugu zangu, kaka zangu mko pale nje. Tutaendelea na maswali next episode. Kuna swali hapa la shangazi shikamoo, naitwa Badi Salim kutoka Likoni. Badi Salim, catch me on the next episode. Nitajaribu nikusaidie ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu. Till then, see you next time on the next episode. Bye bye.